Hata siku moja ulishawahi kutaka kuwa mcheza mpira katika maisha yako growing up?
Nilitamani, lakini nilijiona sina kipaji kikubwa sana cha kucheza mpira.
Sio kwamba uliambiwa Edo kwamba huna kipaji.
Mimi na tabia ya kujiasesi, inabidi ujiambie na moyo wako. Ila sasa sijui, sitaki tuingie sana kwenye kujadili mpira unachezwaje au ukoje.
Samahani, karibu kinywaji eh?
Da, ni kinaitwaje?
Karibu. Hiyo ni Jogoo Bikra brother. Wewe ndo wa kwanza.
Kwa hiyo nilijiasesi SalamaNa nikasema hapana. Unajua zamani watu walikuwa wanajua sana mpira, eh? Nikajiona hapana, siwezi kucheza mpira katika top levels. Lakini sasa mpira unavyochezwa siku hizi unasema, unajua kuna mpira wa basic sana siku hizi. Sasa kumbe ningeweza. Hiyo najua miaka sijui 43 baadaye ndo nimejua.
Ndio.
Lakini kwa miaka ile unakaa unasema hapana, siwezi. Siwezi kufika kwa sababu football ilikuwa ni ya talent zaidi. Lakini sasa hivi SalamaNa unajua kwa sababu unajua sana mpira. Hata watu ambao hawana talent wapo, wakina Phil Jones wanacheza. So mimi nilikuwa level zile nikawa najua kwa level zile huwezi ukafika mbali. Kumbe leo kuna watu wanafika mbali kwa hizo levels. Lakini sisi zamani ili ucheze mpira inabidi unajua kweli. Kwa mimi nikaona ngoja nifuate ndoto zangu nyingine ambazo hazikuwa uandishi wa habari.
Ndio. Ambazo ni zipi Edo? Tell me.
Mimi nilikuwa natamani tu niende Ulaya nikaishi wapi, good time.
Wacha.
Kabla hata ya uandishi nimewahi kwenda nchi mbalimbali. Kwa ambao wananijua, ambao wanijua wanaweza kufikiria uandishi umejamaa umemgea trips, lakini nilikuwa na mipango yangu miaka hiyo na SalamaNa enzi hizo unajua. Yaani mtu ukienda Marekani huku unaacha story nyingi sana ukienda Ulaya.
Na ukirudi uongo mwingi sana Edo.
Raba kali hamna mtu mwenye nazo.
Yeah.
Yeah, so wala uandishi haukuwa dream yangu. Uandishi wala haukuwa dream yangu. Dream yangu ilikuwa nikaishi nje, nifanye kazi, niwe oe mzungu, nakula good time Europe. That's it.
Na wakati unaenda sasa, kwa sababu ulianza kwenda muda mrefu, kitu gani ambacho kilikufanya usibaki kule, utafuta mke mzungu, kula good time? Why? Why did you come back?
Nakumbuka nilienda Hong Kong mwaka gani? Zamani sana, sio mwaka 2000 sijui.
Hong Kong sio sehemu ya kuishi lakini.
Yeah. Kuna maisha ambayo nafikiria na kuna hali halisi, reality.
Reality.
Na reality watu wengi waliokuwa kule ndio wanaijua kuliko ukiwa huku. Ukiwa huku unaona magorofa mazuri, unaona watu wanakula McDonald's, sijui wapi, misosi mizuri. Lakini zile mbio utagundua SalamaNa watu wengi sana ndio maana wanarudi na wanapenda kuishi Tanzania. Huku kidogo tumetulia, alafu ukipata hela unaenjoy zaidi kuliko ukiwa kule. So nilienda nikaona hali halisi nikasema no, hebu ngoja nigeuke geuke. Kuna mitikasi fulani kama ikawa imeingia ingia katikati hapa. Nikageuka nini, nikaenda zangu Botswana, tafuta maisha nini. Yaani hivyo sipenda sana kuwa bongo. Yeah.
Okay. Familia. Yeah. Una watoto wangapi?
Na watu wawili, Michelle na McVivian. Michelle yuko form 2 sasa hivi.
Wacha.
Kubwa.
Mashallah. Karibu utakuwa babu ujue.
Kabisa karibu. Sio na tamvi. Na McVivian. McVivian yeye mwenyewe anajiita the legend. Na kwa sababu nimezoea na mimi kumuita the legend, naye anajiita the legend. Ni wa kiume na miaka 6. Kuna gap hivi lakini mama yao ni mmoja.
Okay. Na ndo ambaye ni mke wako.
Yeah. My wife Anna.
Ulikutana na Anna Hong Kong, oh?
Hapa hapa. Yaani hiyo mitikasi ishapigwa sana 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 SalamaNa. Ishapigwa mitikasi mingi, ukarudi hapa. Na unarudi hapa unajipanga tena. Unasema ngoja nipange pange tena mipango iende. Unakuwa huna la kufanya, unasoma magazeti, unasoma vitabu. Soma vitabu. Hapo hapo ndo sijui maisha huwa yanabadilika vipi. Nikasema hebu ngoja niandike hivi vitu kidogo afu niwatumie watu magazeti waangalie kama vinaweza vikatoka. Kapeleka pale Habari Corporation. It was turning point ya maisha. Yaani hilo gap la kutoka kwenye misukosuko ukasema ngoja ni nyuti bongo hivi kidogo nisikilizie afu nitoke tena.
Yeah.
Ndio hapo hapo ghafla nikaingia kwenye journalism. Ya, lakini Anna nilikutana naye hapa hapa.
Where did you meet her?
Kulikuwa kuna party ya rafiki yake ambaye ni sister wangu. Sister wangu mmoja, family friend, so we met. Na mimi kweli wala sikuchukulia hivyo kwamba itakuwa hivyo.
Wewe uko unacheza tu yani.
Kama kawaida. Unacheza unacheza, lakini ghafla mambo yameendelea, yameendelea, yameendelea mpaka ikaendelea mpaka Michelle akapatikana kabla hata ya ndoa. Yeah, so ikaenda. Of course uniulize kwa nini aliitwa Michelle, uniulize kwa nini aliitwa Marc Vivien.
I swear. Yani nilikuwa nataka twende huko lakini nilikuwa naona kama obvious like mimi najua, unajua eh?
Unajua nini?
So niambie kuhusu Michelle. Najua kuhusu Marc Vivien. Niambie kuhusu Michelle.
No, Michelle jina alipewa na mama yake. Mama yake aliwahi kuhudumiwa na nesi wa kizungu sijui kutoka Ujerumani kwa Dodoma. Sema nikipata mtoto wa kike ataitwa Michelle.
Hakuna uhusiano na Obama, si ndio?
Haikuwa yeye ni kabla hata watu hawajamjua Obama, kwa sababu ni miaka 13. Obama aliingia madarakani akiwa na miaka mingapi? I mean miaka mingapi iliyopita?
Like 10 years ago
Kwa hiyo amezaliwa kabla hata nani watu hawajamjua Michelle.
or more?
Yeah. Nikasema wa kike jina utampa wewe. Wa kiume niachie mwenyewe. Kwa sababu ya marehemu Marc Vivien Foe, yule kiungo wa Cameroon aliyefia uwanjani.
Ndio.
That day I was watching match ya Cameroon na Colombia mwaka 2003. Nikasema nikipata mtoto wa kiume nitamuita jina la ujamaa. Kwanza alikuwa anamzimia kweli, afu nimemuona anafariki uwanjani. Sasa Marc Vivien amezaliwa mwaka 2014. Jaribu kuangalia ni miaka mingapi niliiweka hiyo. Sababu Marc Vivien Foe amefariki 2003. Marc Vivien wa kwangu amezaliwa 2014. So miaka kama 11 hivi nimeitunza tu kwamba nikipata mtoto wa kiume ataitwa hivi.
11, yeah.
Yes.
Why Marc Vivien Foe though? Kwa nini alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye uliona mpaka umpe jina lake? Tofauti na kwamba alikufa uwanjani. Unaweza kuambia ulimwengu kwamba Marc Vivien Foe alikuwa ndo mchezaji wako bora kuwahi kutokea?
Hapana, hakuwa bora kuliko kuwahi kutokea. Alikuwa mzuri, anashindana Mwafrika katikati ya uwanja from Cameroon, ligi kuu ya England. Lakini nilikuwa napenda attitude yake. Unajua na mimi nakuwa na viattitude vya ghetto ghetto hivi salama. Na Marc Vivien nikimwangalia hakuwa bisho. Kwa hiyo akawa anazidi kunivutia, msela huyu rafiki yangu ametoboa Premier League. Chani nywele anavyoziweka nini. Yaani alikuwa tofauti na wachezaji wa Kiafrika wengine ambao wanajisikia sikia sana nini. Marc Vivien alikuwa alafu mkimya, hana shida na mtu. Kusema kweli nilikuwa namhusudu sana. Kwa sababu nikizungumzia kuhusu masuala ya uwanjani pekee, hiyo miaka ndo alikuwa sio kina Zidane ujue. Nitakuwa muongo nikisema ndo alikuwa midfielder bora kuliko wote ambao nilikuwa nimeona kwa wakati huo. Isipokuwa tu ile attitude yake ilikuwa inanimpress.
Sasa.
Kuna wakati huwa inatokea hivyo. Nadhani hata kwenye basketball na michezo mingine. Mchezaji anakuwa the best kama unavyomuona
I have a friend ana mtoto wake anaitwa Thierry kwa sababu ya Thierry Henry, na anacheza mpira dogo size, he's 11 years old.
Thierry. Yeah. Na sidhani kama yeye atasema kwamba Thierry Henry ndio mshambuliaji bora aliyewahi kumuona.
Kwa sababu alikuwa ni shabiki wa Arsenal.
Yeah, exactly. Si ajabu Ronaldo de Lima alikuwa kwake yeye ni bora kuliko Henry, lakini yeye alimpenda Henry kwa vitu vyake na ushabiki wa Arsenal something like.
Yeah.